Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Maazimio ya mkutano wa waumini ya Kiislamu mkoa wa Mwanza tarehe 3 mwezi wa kwanza 2024. Moja, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wameunga mkono Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa mabadiliko makubwa anayoyafanya na kuimarisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Azimio namba 2, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wanampongeza Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke pamoja na viongozi wenzake kwa juhudi na kazi kubwa wanaoifanya katika mkoa wa Mwanza. Limepita azimio hilo wazee? Azimio namba 3, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wanalaani na kukemea tabia ya wale wote wanaowadhalilisha na kuwachafua viongozi. Azimio hilo limepita wazee? Azimio namba 4, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wameshauri iangaliwe namna nzuri ya kuyaingiza ndani makaburi yote yaliyo nje ya uzio wa makaburi ya Mabatini na mlango mmoja. Limepita hilo azimio wazee? Wajumbe wote wa mkutano wa wazee wameshauri kuimarishwa kwa idara ya wazee mpaka ngazi ya misikiti. Azimio namba 6, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wamesisitiza umuhimu wa utunzwaji wa kumbukumbu zote za mikutano yao kwa ajili ya kupata mirejesho yake. Azimio namba 7, ofisi ya BAKWATA mkoa iwe na utaratibu mzuri na iangalie namna ya kuwasaidia wazee, wajane na mayatima. Azimio namba 8, dua ya kuwaombea wazee wetu wa mji na waliotangulia mbele ya haki na mashehe zetu. Wazee wameazimia ifanyike baada ya dua ya kitaifa. Azimio namba 9, sisi wazee wa mkoa wa Mwanza kupitia uongozi wetu wa BAKWATA tunalaani mmomonyoko wa maadili kwa nguvu zote na kwa vitendo kwa baadhi ya vijana wetu wanaojiingiza kwenye mmomonyoko wa maadili. Azimio namba 10, mtu yoyote asiwe msemaji wa BAKWATA bila kupitia kwenye uongozi husika wenye mamlaka. Haya ndiyo maazimio 10 ambayo yameazimiwa leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na mkutano mkuu wa wazee wa mkoa wa Mwanza. Naomba kuwasilisha.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.